Mimi sasa naelekea kazini. Labda ungependa kuletea zawadi gani?
Hivi mume wangu, mbili umeziacha wapi?
Ah, mke wangu mbona anashindwa kuelewa mbili nini sasa ukiwa unamaanisha?
Nakuuliza wewe, mbili umetumia na nani?
Mimi situmia na mtu yote hizo mbili.
Yaani unaambia uelewi. Eh? Mume wangu, kipi ambacho mimi sikufanyi? Nakulisha, nakupikia, unavaa pendeza. Nakufulia mimi. Silali mimi mpaka wewe ulale. Kipi ambacho mimi nakosea mume wangu?
Hamna mke wangu. Yaani sijaelewa tu unamaanisha nini kusema kweli. Mimi mke wangu kama kusaliti mimi sikusaliti. Mke wangu unisaliti yani nikusaliti mimi unanikosea nini?
Yaani mume wangu mpaka umefikia hatua umeamua kunisaliti. Eh? Hizi kondom hizi kondom hizi. Mbili ziko wapi? Humu mnajua zinakaa tatu. Zinakaa tatu humu, mbili ziko wapi? Eh? Afu unaniambia hujui, eti serious kabisa hujui.
Yaani mke wangu kusema kweli yani hata mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini yani zimefika katika maeneo haya.
Yaani hujui? Hujui zimekujaje kwenye suruali yako mume wangu?
Lakini haki ya Mungu tena mimi sijakusaliti mke wangu, naomba nielewe hilo. Kwamba sijatumia hata mimi sielewi sisi zimefikaje katika nguo yangu. Kweli tena mke wangu. Naomba niamini hilo.
Yaani unaniambia kabisa nikuamini. Eh? Umenisaliti nikuamini, nakuamini hiyo umeanza usaliti huu mume wangu.
Ah, mke wangu usipige kelele mpaka majirani tutope faida.
Majirani? Kwa hiyo unajali majirani kuliko mimi. Hicho ulichofanya jambo dogo hili.
Ah, basi.
Jambo dogo hizi kondomu, jambo dogo hili.
Taratibu basi mke wangu. Basi naomba tufanye hivi. Naomba sasa hizi mimi niende kazini. Alafu tukuje tutaongea hili swala. Kweli tena mke wangu nakuomba kwa hiyo. Ila niamini kwamba sikusaliti mke wangu. Mimi mwenyewe sielewi haki ya Mungu mimi sielewi kwa nini zimefika humo.
Nenda kazini. Ukirudi hapa unipe jibu langu.
Sawa mke wangu.
Uje nenda kazini. Ukirudi.
Lakini mimi sijatumia hizi hapa mke wangu. Kweli tena.
Mambo
Poa.
mzima
Mimi mzima, sijui.
za siku nyingi,
Salama.
mbona unaitika kwa mashaka?
Hamna, naona sura ngeni machoni mwangu, kwa hiyo yaani ndio maana kwa gumu na kuona staki staki.
Mbona mimi nakufahamu na nakufahamu sana tu, nafahamu mpaka matatizo yaliyotokea kwako na mke wako. Pole.
Yaani wewe unanifahamu mimi vipi? Na umewezaje kufahamu matatizo yangu mimi labda na nyumbani kwangu?
Ah, kwa sababu nakufahamu. Wewe ulikuwa unasoma darasa la saba alafu mimi nilikuwa la nne. Kwa hiyo mkubwa kumkumbuka mtoto ngumu, ila mtoto kumkumbuka mkubwa rahisi sana.
Okay, nashukuru kwa kunikumbusha maana ilikuwa muda mrefu sana. Kwa nilikuwa nimesahau. Labda nikusaidie nini?
Ah, unisaidie nini? Amna, sema mimi ndo nikusaidie nini hivi kuhusu wewe na familia yako na chochote unachotaka. Sema nikusaidie nini?
Hapana, mimi yani labda niseme tu. Sina yani sihitaji msaada wote kutoka kwako.
Kweli hutaki msaada?
Yeah.
Usijetaka kumbuka msaada wangu. Sema sio mbaya, wakati utakaotaka msaada wangu nifahamishe, mimi nitakusaidia.
Okay, haina shida.
Bye.
Nawe pia.
Katoke na talaka yangu.
Mke wangu. Naomba unisikilize kidogo.
Sonwabile.
Naye kazi huna.
Sonwabile.
Mwanangu, simu yako ilinistua kishenzi, yani ilinistua kinyama. Kweli tatizo kubwa sana kiasi kwamba yani tusingeweza kuongea kwenye simu.
Yaani ndugu yangu, yaani mpaka nimekupigia, yaani tatizo limekuwa kubwa, tena kubwa sio kidogo.
Eh?
Yaani issue iko hivi. Jana asubuhi mke wangu alikuwa amevua nguo. Sasa katika shughuli yangu akuta kondomu. Sasa zile kondomu nakuta moja, mbili zimetumika. Sasa mimi nikanishangaa kwa nini zile kondomu zimefikaje katika nguo yangu? Kwa sababu mimi sina mwanamke mwingine zaidi ya mke wangu tu.
Ndio.
Basi ile kesi ikawa imeisha. Lakini usiku ule ule kabisa nani nimeingia kitandani na mke wangu nini tumelala. Mimi sasa nimelala na mke wangu. Asubuhi mwanangu naamka najikuta niko makaburini.
Eh bwana, hiyo noma hiyo.
Yaani mwanangu, yaani naisema picha picha nikaona mtema nahisi kama ndoto. Sasa narudi zangu nyumbani namgongea waifu. Yaani leo waifu inatoka tu. Nakunja sura hatari, nimekubongela kesi. Wewe umelala kwa mwanamke wako na umeamua kunidhihirishia. Leo hii sasa ndio umerudi asubuhi. Kile nitaka kumuelezea mke wangu hataki, kaingia ndani kachukua vitu vyake. Ya.
Kwa hiyo hamjamalizana chochote yani na shemeji.
Yaani kusema kweli hatujapata mwafaka wa aina yoyote. Yeye alichodai tu anataka talaka yake. Alipoingia ndani kaondoka.
Na shemeji sasa hivi yuko wapi?
Yaani Mungu hata sijui kaenda wapi mwanangu.
Kwa hiyo hapo tunafanyaje?
Hapa ndugu yangu kusema kweli hata mimi nashindwa kuelewa. Ndio nimekuja kwako hapa. Nipata angalau hata akili mpya.
Basi we nipe muda nifikirie. Alafu tutajua tunafanyaje. Au unasemaje?
Basi sawa ndugu yangu, sababu mimi nakutegemea wewe ujue.
Baridi, mimi acha niingie ndani nipeleke pikipiki. Alafu tutajua tunafanyaje. Au unasemaje?
Basi poa ndugu yangu.
Baridi mwanangu. Pole sana mwanangu.
Haina noma mzee wangu.
Sonwabile.
Mama, mimi nimekuja. Mama, mimi ile ndoa imenishinda. Mwanaume kila siku vitimbwi.
Leo anakuja na lile, kesho anakuja na hili. Jana asubuhi nafua nguo zake nimekuta kondo mamao. Yaani nilimchoka. Jana hiyo hiyo katoka usiku anakuja kunirudia asubuhi na marabaiti. Sasa hii ni ndoa gani mamangu? Mimi nimeshindwa, nimechoka kabisa. Naomba tu nirudi nyumbani kwa kweli.
Mwanangu, sikia nikwambie, ndoa ndivyo zilivyo. Ndoa zina changamoto. Ukisikia wanaume ndio hivyo, ndio hao, baba yao mmoja, mama yao mmoja. Mimi na marehemu baba yako, usifikiri labda tulikuwa tunaishi kwa raha. Imepita misukosuko mingi tu, lakini nimevumilia mpaka wananiona niko kwenye kibanda changu hichi, na nimeweza kuwakuzeni nyie. Kwa hiyo inabidi uvumilie. Ukisema uachane na huyo, kesho tena utakutana na mwingine ni yule yule. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mwanangu, rudi, nenda kavumilie kwenye ndoa yako.
Lakini mama, mimi ndoa yenyewe ndio hivi nitaweza mimi kweli jamani? Mimi mama kweli mimi sitoweza.
Utaweza mwanangu, vumilia, utaweza. Inabidi uvumilie. Navyokuambia hivyo nina maana, kwa sababu hata mimi yote hayo nimeyapitia.
Aya basi sawa mamangu, nimekusikia. Ngoja niende nikaendelee kupambana. Asije akarudi akanikosa. Ngoja niende kwangu.
Na akirudi hapo kweli akikukosa, mbona itakuwa tena balaa lingine. Ni bora uwahi kurudi.
Idi, Idi rafiki yangu, usinikimbie. Idi niokoe, naumia. Idi, tafadhali usinikimbie, niokoe, nateseka Idi. Idi rafiki yangu, usiniogope. Idi.
Kaka, naomba nyanya.
Okay, karibu.
Naomba nyanya za kachumbari za 300. Za kachumbari.
Haya, usijali.
Naomba na kitunguu kimoja
Nimepata. Nimekupokea.
na carrot
Chagua hizo hapo.
alafu na ndimu.
Chukua hizo. Lakini kuna ndizi nzuri, eh?
Hivyo hivyo. Hapana, hivyo hivyo.
Kuna dagaa nzuri.
Naomba tu change. Naomba tu change.
Kwa hiyo hapo 300, 200, 600, 800.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Vipi lakini shemeji, kakaangu nyumbani mzima kweli?
Mzima yupo.
Ah, nakubali naona umetoka kuchukua mazagazaga nini.
Unajua muda huu nimetoka hapo gengeni nataka nikapike kidogo.
Ah, basi sawa, mwenyewe naelekea katika harakati zangu hapo. Sema nikirudi hivi nahisi nitarudi mapema, nitapitia kuja kuwaona.
Shemeji, karibu.
Basi nashukuru sana.
Haya, karibu tupo.
Ah, shemeji kitambo.
Wewe ndo utembei.
Ah, basi sawa, mimi nikitoka huku mapema tu nakuja.
Haya, karibu shemeji.
Basi hili nashukuru.
Haya.
Haya kwa haya poa.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Amka mke wangu. Mke wangu. Mke wangu amka mke wangu. Mke wangu amka.
Amefariki vipi? Amefariki vipi?
Yaani siku natoka nyumbani kwako, nafika nyumbani nakuta shemeji yako amefariki.
Hapana, hii tuliza akili yako, hili tuliza akili yako. Sasa hivi nimetoka kuonana naye shemeji, sasa hivi. Ametoka gengeni kabeba nyanya anaenda kupika misotojo. Mimi nimemwambia naenda katika mishemishe zangu, nikirudi nawapitia kuja kuwaona amefariki vipi. Sasa hivi nimekutana naye.
Mke wangu mimi
mzima wa afya. Nimeonana naye mimi nakwambia.
Hapana bwana. Mimi nimetoka nyumbani sasa hivi amefariki.
Hebu twende kwanza nyumbani. Uongo.
Siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene